Endelea.
Okay, shukran sana. Kwa sisi wachezaji maandalizi yetu ni yale yale, pasipokuwa mwalimu anajua nini cha kwenda kuongeza katika mchezo huu mkubwa dhidi ya Azam, lakini muda uruhusu, muda ni mchache sana kulingana na ratiba, lakini sisi maandalizi yetu ni yale yale.
Sawa, maswali matatu kwa mchezaji.
Mechi hii tu ambayo tunaenda kucheza na Azam ni michezo yote ambayo itakuja mbele yetu, nia yetu ni ile ile ya kwenda kushinda na kwenda kupata clean sheet kwa kila mchezo. Tunaenda kupambania timu na kuongeza pointi kuweza kufika mbali katika msimamo wa ligi.
Swali la pili kwa mchezaji.
Kwangu mimi sidhani kama naenda kufeli kama unavyodhani, kwa sababu mchezo wa mpira siku zote sio Tanzania hata Ulaya kuna makipa wakubwa na chini yao kuna makipa wengine. Sidhani kama wale wanafeli kwa sababu ya ubora wa kipa waliokuwepo. Na ukiangalia Diarra, hamna mechi ambayo anacheza na kuharibu, anacheza vizuri. Kwa hiyo una appreciate kitu anachokifanya na unajifunza kutoka kwake.
Swali la tatu kwa mchezaji.
Wewe ukikumbuka mchezo wa Ngao ya Jamii na sisi tutakumbuka mchezo ambao tulishinda 4-1. Si ndio? Kwa hiyo nadhani confidence yetu itabaki kwa pale pale na kuangalia huu mchezo kama mgeni. Ukiangalia mwalimu Azam ni mpya, sio mwalimu yule yule. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwenda kushindana na Azam, hatumjui mwalimu. Tunaenda kushindana na timu ya Azam na approach ya mwalimu. Kwa hiyo sisi tunaenda kujitolea na kwenda kufanya kile ambacho tutaelekezwa na mwalimu wetu.
Sawa, MSHERY zungumza na
Shukran sana. Na kwa mashabiki wa Young African, nadhani siku zote wanakuwa hivyo na wanajitoa kwa ajili ya timu yao na kutupa support. Kwa mechi hii kubwa nadhani nguvu yao itakuwa kubwa zaidi ukiangalia mchezo muhimu sana kwetu sisi, tukiweza kushinda na kuweza kufika mbali zaidi kwa pointi. Kwa hiyo tunawaomba jitokeze kwa wingi na kutusupport zaidi. Shukrani.
Shukrani sana.